Mwanamfalme wa Saudi Arabia Muhammad bin Salman amesema waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anapaswa kuwajibika kwa jinai kwa uhalifu wa Palestina. Kauli ambayo ulimwengu ulikuwa unasubiri kusikia hatimaye imeripotiwa kutokea kwa mwanamfalme na mrithi wa ufalme wa Saudi Arabia Muhammad bin Salman Al Saud mnamo siku ya leo Jumanne Oktoba mosi. Wakati wa mkutano na waandishi wa habari, mwanamfalme huyo alisema kuwa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amehusika katika uhalifu mkubwa wa mauaji na kusababisha wengi kujeruhiwa na wengine kuyakimbia makazi yao. Uhalifu unaodaiwa kufanywa dhidi ya Wapalestina katika ukanda wa Gaza, lakini pia uhalifu unaodaiwa kufanyika katika nchi ya Lebanon. Hata hivyo, mwanamfalme wa Saudia amesema na kuhimiza kukomeshwa kwa uvamizi haramu wa Israel na kutambuliwa kwa nchi ya Palestina yenye mamlaka tangu mwaka 1967 na Yerusalem kama mji wake mkuu. Hata hivyo, video hiyo ilishirikiwa na mtumiaji wa jina la Suleiman Ahmed kwenye ukurasa wa X ambao zamani ulikuwa ukijulikana kama Twitter, ambapo alimnukuu mwanamfalme wa Saudia akisema kwamba Netanyahu anapaswa kukabiliwa na sheria kwa hatua zilizochukuliwa dhidi ya Wapalestina. Chapisho hilo la ukurasa wake wa X pia lilidai wito wa mwanamfalme wa Saudia akisema kwamba Palestina inapaswa itambuliwe na mipaka yake ya mwaka 1967 na Yerusalemu ikiwa ni kama ndio mji mkuu wake. Eneo la Yerusalemu, ikumbuke kwamba tayari lipo mikononi mwa Israel. Ni eneo ambalo katika mipaka iliyopangwa lilikuwa upande wa Palestina, lakini wakati huu limechukuliwa na Israel. Hata hivyo, serikali ya Saudi Arabia haijatoa taarifa rasmi kuunga mkono madai hayo. Hata hivyo, Saudi Arabia ilitoa kauli katika siku zilizopita ikisema kwamba nchi ya Israel inapaswa kukatisha urushaji wa makombora yake hadi maeneo ya Gaza ili kuruhusu usalama wa raia, lakini pia upelekwaji wa vyakula kwa wahusika ambao ni raia wasiokuwa na hatia. Ikiwa kauli za mwanamfalme bin Salman ni za kweli, zinaweza kuashiria mabadiliko katika mtazamo wa Saudi Arabia katika mzozo wa Israel na Palestina. Ufalme kwa jadi umedumisha msimamo wa tahadhari juu ya suala hilo na kusawazisha uhusiano wake na Israel na ulimwengu wa Kiarabu. Umoja wa Mataifa umetoa wito wa kuwepo kwa suluhisho la mataifa mawili, Israel na Palestina, zikishika bega kwa bega kwa amani na usalama. Hata hivyo, mwanamfalme bin Salman wiki iliyopita alisema kwamba Israel inapaswa kukomesha mauaji katika eneo la Palestina, lakini pia imetishia kuondoa uhusiano wake wa kimataifa dhidi ya Israel. Hata hivyo, Bin Salman alisema kwamba moja kati ya mambo ambayo yatachukuliwa kama hatua ni pamoja na kuyashauri mataifa yote ya ukanda wa Kiarabu kuondoa uhusiano wao pamoja na Israel na kuiacha kutokuwa na uhusiano na mataifa hayo. Hata hivyo, wakati huu Israel ambayo inaendelea na mashambulizi yake ya ardhini kama ilivyopanga, inashirikiana karibu na Marekani, na waziri wa masuala ya ulinzi wa Israel Bwana Yoav Gallant amekutana na waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Bwana Lloyd Austin na kujadili namna ya kuzuia makombora na namna ambavyo wataishambulia Iran ikiwa itarusha makombora yake moja kwa moja katika ardhi ya Israel. Hata hivyo, Iran bado haijatoa majibu yake juu ya vitisho hivyo, ingawa ilizungumza kwamba italipiza kisasi juu ya kifo cha mkuu wa Hezbollah Bwana Hassan Nasrallah. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo wakati huu, ni juu ya mwanamfalme wa Saudia akitaka Israel ichukuliwe hatua kama ambavyo nchi zingine zimechukuliwa hatua. Ikumbukwe mtazamaji wa The World News, baada ya vita nchini Ukraine, nchi za magharibi zilipambana kuhakikisha kwamba rais wa Urusi Vladimir Putin anachukuliwa hatua za haraka na mahakama ya kimataifa ya ICC, na hiki ndicho ambacho mwanamfalme bin Salman anakitaka, kwamba ikiwa rais wa Urusi alichukuliwa hatua na kwamba anasakwa na ICC, basi iwe hivyo hivyo na kwa waziri mkuu wa Israel Bwana Benjamin Netanyahu, naye achukuliwe hatua na ICC. Mtazamaji wa The World News, unayo nafasi ya kulike, unayo nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata taarifa hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Utaweza kufahamu mengi ya ulimwengu yanayotokea kila kukicha. Basi endelea kuwa nasi. Mimi naitwa Adamu Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote.